Siku moja pale Kichangani pale, unajua tatizo kama nilivyoanza Sheikh Idris, mtu wa kwanza asiopendwa misikitini imamu. Naona watu wanacheka. Wanacheka tu kwa sababu nasema ndimo. Mimi pale nina maimamu wenzangu watatu. Mimi mara nyingi nakimbia kuswalisha swalisha. Siku hiyo bwana, kuna mtu kapata uchizi mpya. Unajua yule mwendazimu mpya ndio kwanza unaanza tu wazimu, wala hajachafuka bado, kachomekea bado, yuko fresh na mabegi yake, kapata wazimu. Ndugu zake wakagundua huyu bwana kachanganyikiwa leo, anafanya fanya fujo, akatoroka nyumbani, wanamtafuta kumkamata, wakamkosa kule Kagera Magomeni kule. Kwa bahati nzuri kaingia msikitini Kichangani. Alivyoingia Kichangani akasema alhamdulillah, humu tutamkamata vizuri. Kaja wakati wa swala ya alasiri, kaingia watu wanaswali, wako sijui rakaa ya pili au ya tatu, ala anahu ma'mumun masbuq, maamum alo akaunganisha naye tap. Wale nao wameingia ndugu zake wakamwona anafanyaje, ilikuwa afanyeje? Wamkamate pale pale. Nao majahili nao wakafunga swala, haijulikani umetawadha saa ngapi. Yani ilikuwa pale akamatwe, apigwe kamba, waende naye hospitali. Wao nao wameswali, swala imeenda, wamechelewa wale. Sawa, imamu katoa salamu. Kutoa salamu, hawa wazima wanainuka wanakamilisha swala, yule mgonjwa sio kaondoka, anakwenda kule kwa imamu, anawauliza tu, nyie huyu anafaa kwa imamu huyu? Wote mmekaa hapa mnaona huyu anafaa kuwaswalisha? Sawa. Tatizo kubwa, imamu kabaki subhanallah, mtu anakuja. Wale sasa ndugu zake wakaona, oh, tushaharibu. Wamefungua swala, wanamkamata. Basi walipigwa hao. Mwacheni aseme, mwacheni aseme. Mmenielewa? Kwa sababu bado msafi yule hajachafuka. Mwacheni aseme. Jamani, huyu mwendazimu, mwendazimu gani bwana? Tuambie mabaya ya imamu, tuambie, tunataka kujua. Maimamu hao wana mambo mengi sana hao. Kwa wekeza watu hawa. Bure kaingia makosani imamu pale. Naomba msikiti huu usiwe hivyo. Najua umeanza vizuri na mna moyo mkubwa. Hayo yote ni kama dondoo tunayatoa. Uwe msikiti wenye picha kama msikiti wa Mtume Muhammad. Msikiti.